Hakusema ya ayuha nas, hakusema ya ayuha almuslimun, alisema ya ayuha alladhina amanu, enyi mliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kumwamini Mwenyezi Mungu sio wote. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni wewe kushikamana na ibada. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni wewe kuwa Muislamu wa kweli. Kushikamana na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kushindana kwa mambo ya kheri, falyatanafasi almutanafisun. Huyu amehifadhi juzuu 2, ni wewe kuhifadhi juzuu 3. Huyu amehifadhi juzuu 4, ni wewe kuhifadhi juzuu 5. Huyu ametoa shilingi 100, wewe ni kutoa 200. Huyu ametoa 500, ni wewe kutoa 1000 kwa ajili ya kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini Mwenyezi Mungu sio jambo la kitoto, sio jambo dogo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Uislamu sio kanzu na kofia. Uislamu sio kuvaa baibui na mitandio. Uislamu sio kuvaa dera. Uislamu ni matendo yako, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Leo ni wangapi tunajaza mabanda ya mipira? Ni wangapi tunakaa kwenye sehemu ya siasa masaa 24, masaa 3, masaa 4, lakini mtu kuja msikitini basi kukaa dakika 5 kwake ni vigumu. Kwa nini maisha yetu asiwe magumu? Kwa nini maisha yetu asiwe ya kubangaiza bangaiza? Leo ni wangapi wenye madeni? Ni wangapi wenye shida mbalimbali? Ni wangapi wenye maradhi, kisukari, mawazo? Ni wangapi wanawake ndoa zao zimeharibika, wamepewa talaka, wako single mother? Ni wangapi watoto wetu tumewazaa wengine machokoraa barabarani? Hii yote ni watu kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi wenye matatizo mbalimbali duniani makubwa makubwa? Wangapi sasa hivi wanadaiwa maloni na maloni? Kuna baadhi ya ndugu yako yuko hospitalini sasa hivi anadaiwa bili ya hospitali umeshindwa kulipa. Kuna baadhi ya watu wamepanda mazao yao mahindi zimeharibika shambani. Ni nani wa kutegemewa? Ni nani wa kuomba msaada? Ni nani wa kuliliwa? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni mmoja peke yake, ni Allahu Jalla Jalal. Ukiona jambo, ukiona shida, ukiona dhiki, ukiona matatizo, basi wa kumlilia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man tawakkala ala Allahi fa huwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amesalimika na kila balaa na kila matatizo. Leo ni wangapi leo hii tuko tayari kupata shida na kumwelekea Mwenyezi Mungu kumwambia ya Rabbi, nina shida kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Lakini wengi wetu tumekuwa tayari kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa wengi washirikina kwenda kwa waganga na kutatua shida zetu, ili hali mganga huyo mwenyewe hawezi kukusaidia, ili hali huyo mtaalamu namtegemea hawezi kukusaidia.